Mwalimu wangu leo amekaa vizuri. Leo uinjilisti umewekwa pembeni. Jamani, si tumebarikiwa?
Amen.
Sijawasikia, tumebarikiwa.
Tumebarikiwa.
Kama umebarikiwa, chapa makofi kwa Yesu. Utatu Mtakatifu wazi, asiyetaka tumuombe. Nitaka tuseme akameze wembe, lakini tumuombe. Amina. Kwa sababu haya mambo yanafafanuliwa vizuri bila shaka, andiko kwa andiko, neno kwa neno. Utoke hapo umeshiba. Hata pepo likikufuata unaliambia nimejaa Baba, Mwana na Roho Takatifu. Tunaye Mungu nafsi, hatuabudu miungu watatu sisi. Akitokea huko tuna miungu watatu, mwambie wa kwako hao. Sisi wa kwetu Mungu mmoja, nafsi tatu. Amina. Tunazo dakika chache, nimkaribishe mwenyekiti kidogo, mambo machache tu hapa, alafu tuweze kusema mengine ya kuairisha. Karibu mwenyekiti.
Asante. Zebedayo, punga mkono. Nipe tano. Asante sana. Mimi nimekuja na jambo moja tu. Kesho tutawaletea vijarida ambavyo vitakuwa na kazi za Roho Mtakatifu ziko 70. Kila mmoja atapata kipeperushi hicho. Kazi za Roho Mtakatifu ziko 70. Kwa hiyo mwezeshaji, tutajitahidi tuweze kutoa kopi, alafu vyote vitakuwa mikononi mwako, utajua namna gani hawa watakavyovipata. Kazi za Roho Mtakatifu. Zebedayo, nipe tano. Haleluya! Punga mkono hapo ulipo. Asante sana, asante sana. Mimi nilikuwa ni hilo tu. Mtumishi wa Mungu amekuja kuhitimisha kwamba Agano la Kale Baba anatawala, Agano Jipya Yesu anatawala. Halafu baada ile ya Matendo ya Mitume na mpaka Ufunuo ni kazi ya Roho Mtakatifu, ndiye ambaye sasa anatembea ndani ya kanisa mpaka leo. Kwa sababu Yesu alisema mimi nikienda zangu nitamleta kwenu, atakaa ndani yenu, yeye ndiye atakayewaongoza. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu, ndiye anayefanya kazi. Ndio maana nimesema kesho tutawaletea vile vijarida ambavyo vinavyoelezea kuhusu kazi 70 za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wale ambao wageni ambao wamekuja leo, mkutano huu ni wa madhehebu yote. Huduma ya Biblia ni Jibu imeamua kuja kivingine kwa ajili ya kufanya mafafanuzi ya mada tata. Mafafanuzi ya mada tata. Tulianza na mada ya uungu wa Yesu, imemalizika, na leo tunamalizia mada ya ukweli wa Utatu Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana. Karibu.